Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku ya Jumanne, lakini ni siku ya pili ya mfungo wetu wa kuona utukufu wa Bwana. Na nataka nisome katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 na mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: mkasema, tazama, Bwana Mungu wetu ametuonyesha utukufu wake na ukuu wake, nasi tunasikia sauti yake toka kati ya moto. Mmeona leo ya kuwa Mungu husema na wanadamu naye akaishi, husema na mwanadamu naye akaishi. Kwa hiyo tunaona hapa Mungu alionyesha utukufu wake, na ndicho kitu ambacho Mungu amesema nasi kwamba anaenda kutuonyesha utukufu wake. Na ndivyo ambavyo hata kwa wana wa Israeli Mungu alionyesha utukufu wake na ukuu wake. Sasa tunapoenda kwenye siku yetu ya pili ya mfungo wetu kwa ajili ya kuona utukufu wa Bwana katika kila kona maisha yetu, Mungu ataenda kuonekana katika hali ya utukufu wake na ukuu wake. Na kwenye jambo ambalo unalipitia, jambo ambalo unadhani ya kwamba akili yako imefika mwisho, Bwana anaenda kuonekana katika utukufu wake na ukuu wake. Na ndiyo maana ya kwamba Bwana anaenda kuonekana kwetu katika utukufu wake, kwa maana tutauona ukuu wake ndani ya maisha yetu. Ninajua kabisa ya kwamba wapo watu wengi wamefikia mwisho kabisa wa mambo fulani fulani, wamefikia mwisho kabisa. Mtu mwingine ananiambia, mchungaji, mimi sielewi, kila siku deni linazidi kuongezeka, nazidi kudaiwa, huku nadaiwa, huku nadaiwa, nimejaribu kukopa huku lakini haiwezekani, deni linazidi kuzalishwa tu na mariba na vile na vitu vingine. Unahitaji kuona utukufu wa Bwana na nguvu zake. Unahitaji kuona ukuu wa Mungu ndani ya hiyo kitu. Mungu atakavyoenda kuyaondoa madeni yako wakati bado hauna chochote cha kukifanya. Mtu mwingine anasema sasa nitafanyaje, ataondoaje? Ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu unavyozuka ndani ya mtu, hauna akili ya kibinadamu. Kwa sababu akili ya kibinadamu inawaza mengi, namna ya kuondoka mahali fulani, namna ya kufanikiwa, namna ya kwenda katika viwango fulani. Lakini utukufu wa Bwana unapokuzukia na uweza wake unapokaa ndani yako, mbingu zinadhihirika katikati ya changamoto unayopitia. Mbingu zinadhihirika katikati ya jaribu unalolienenda. Mbingu zinadhihirika kukupa majibu ya maswali yako. Wengine wana changamoto ya ndoa. Kama usiku wa leo tulikuwa tuna maombi ya uponyaji wa ndoa, ilikuwa ni maombi ya dharura kwa ajili ya uponyaji wa ndoa, na bado tunaendelea na naendelea kuomba kwa ajili ya wale watu ambao wamezituma picha zao na wenza wao. Ninaendelea kuomba na kuna shuhuda zitaanza kutoka sio muda mrefu hapa kwamba kuna vitu vingine vinaenda kudhihirika. Utukufu wa Bwana unapodhihirika na uweza wake unapodhihirika kwenye hiyo ndoa, kama kulikuwa hakuna amani, amani inarudi. Kama kulikuwa kuna maelewano, kulikuwa kuna mapishano, lugha zilikuwa haziendani. Unajua kuna tone za sauti ambazo kimsingi zilikuwa haziendani. Yaani ukiisikia tu sauti ya mwenzako akiongea katika hali fulani, ghafla unaona tu kama vile ameshakuvuruga. Hiyo hali Bwana anaenda kuzuka katikati na anaenda kudhihirika. Roho Mtakatifu akienda kudhihirika, kila kitu kinaenda kubadilika. Na kuna nyakati ambazo unatamani umwambie mwenzio kwamba mbona hiki mimi sikipendi, lakini huna namna. Yaani unajaribu kufanya lakini huna namna. Ukimwambia ndio anazua jingine. Yaani kila unavyojaribu kutatua tatizo ndio unaleta tatizo. Kwenye mahusiano na wale walio kwenye ndoa watakuwa wananielewa. Kuna nyakati ambazo kama upo kwenye uharibifu wa nguvu za giza kwenye hiyo ndoa, kila unachojaribu kutatua unajikuta ndio mwisho wa siku badala ya kupata ahueni ndio unapata shida. Unajikuta ghafla mtu hataki kumuona mme wake, hataki kumuona mke wake. Na hizo ni changamoto ambazo adui amekuwa akizishughulikia sana, akikaa kwenye mahusiano ya watu, akikaa kwenye fikra za watu, akikaa kwenye mawazo ya watu. Watu wanawavuruga siku nzima kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu mume ametengenezwa kuharibu maisha ya mwanamke, mwanamke ametengenezwa kuharibu maisha ya mwanaume, alafu najikuta mnaharibiana furaha, mnaondoleana amani na mambo mengine. Lakini utukufu wa Bwana utakapozuka, Maanake ulikuwa hujui ufanye nini, lakini utukufu wa Bwana unajua nini cha kufanya. Mafuta ya Roho Mtakatifu yakizuka mahali hapo, kuna jambo linatokea. Mahali ambapo ulikuwa hujisikia hata kusoma neno, hujisikii kuomba, tutaenda kuita utukufu wa Bwana uzuke mahali hapo. Halafu adui atakapochukua, atakapoondoka ndani ya maisha yako, ile nguvu za Mungu na nuru ya Kristo itakapochukua nafasi, ndipo utakapomwona Mungu halisi akidhihirika ndani ya maisha yako. Unahitaji utukufu wa Bwana kwenye ndoa yako. Unahitaji utukufu wa Bwana kwenye biashara yako. Unahitaji utukufu wa Bwana uonekane kwenye kazi ambayo unaifanya. Unahitaji utukufu wa Bwana. Kuna mtu mmoja anaweza akaniuliza, utukufu wa Bwana unaonekanaje kazini kwangu? Haujawahi kuona watu wenye kibali, watu ambao kila mmoja anamzungumzia vizuri. Yaani utukufu wa Mungu unapozuka, kibali cha Bwana kinakuwa dhahiri. Ushaona watu ambao mahali kazini hata kama hayupo anazungumziwa vizuri kwa sifa njema, yani mtu fulani bwana, yani kwa nia njema. Unakuta hakuna mtu ambaye anathubutu kuongeza neno la uharibifu katikati ya yule mtu ambaye utukufu wa Mungu upo juu yake. Hakuna namna, yani ukiongeza baya unakuta watu wanakaa pembeni, wanakaa kimya, hadi unajiona mbona kama nimetukana hapa. Kwa sababu gani? Umeenda kinyume na mtu ambaye utukufu wa Bwana umemzukia, neema ya Bwana imemfunika, kibali cha Mungu kiko juu yake. Na unaweza kukuta kuna mtu mwingine ambaye utukufu wa Mungu haujazuka ndani yake, yani yeye yuko hapo hapo na bado anasemwa, yani kuna hali fulani ya kukosa kibali. Kwa hiyo nataka niende niombe mbele za Mungu siku ya leo. Mimi sijajua unatamani Mungu aonekane wapi. Nataka ndani ya mfungo huu wa siku ya pili, kama kuna namna ambapo natamani Mungu umuone kwenye kona fulani, nataka umlilie Mungu, mwambie Mungu nakuhitaji hapa. Kama kuna namna fulani unataka Mungu aseme na maisha yako kwenye kona fulani, nataka mtu mmoja aseme ya kwamba Mungu nakuhitaji mahali hapa. Utukufu wa Bwana utakapoonekana mahali hapo, hautaona yale magumu uliyokuwa unayaona mwanzo. Utaiona neema isiyo ya kawaida. Nataka niombe sasa kwa ajili ya siku ya pili ya mfungo wetu. Kuna mmoja akawa ananiuliza, mchungaji, tunafunga inamaanisha tukifika saa 12 ndio tujiepushe na vinywaji vya vitamu? Na nikasema hapana, nilikwambia ikifika saa 12 unakula chochote unachojisikia, lakini katikati ya huu mfungo kuanzia sasa mpaka saa 12 hauli chochote isipokuwa maji kama utakuwa na uhitaji nayo. Kwa hiyo nenda kuomba mbele za Mungu juu ya neema ya Bwana kukuzukia na utukufu wake kuwa dhahiri kwako. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, na kushukuru kwa mafuta yako yanayoenda pamoja nasi kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni mfungo wetu wa siku ya pili. E Bwana, ninakushukuru kwa neema yako ambayo inaenda pamoja nasi katika siku ya leo. Ninakushukuru kwa nguvu zako Roho Bwana ambazo zinatembea na sisi kwa siku ya leo. Ni siku ya pili ya mfungo wetu wa kuona utukufu wako. Ninajua adui anaweza akawa anapigana nasi, lakini hatafanikiwa. Ninajua adui anaweza akawa anaweka uzito ndani yetu, lakini hatafanikiwa. Ninajua adui anaweza akawa anaweka mawazo mabaya ndani yetu, lakini hatafanikiwa. Ninamwapisha kwa Mungu wangu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth ya kwamba plani wao yoyote kinyume na maisha ya watoto wako siku ya leo, Mungu aliye hai, ya mfungo wa siku ya pili, plani ya nguvu za giza haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaita mafuta yako Roho Bwana, ninaita nguvu zako Roho Bwana, ninaita udhihirisho wa nguvu zako Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa nguvu zako Mfalme. Watoto wako wanapoenda makazini, wanapoenda kwenye shughuli zao, wanapoenda kwenye biashara zao, natamka baraka ndani ya maisha yao, natamka kuinuliwa kwao, natamka baraka ndani yao, natamka kuinuliwa kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa nuru yako ya ajabu, asante kwa matendo yako makuu. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema ya mfungo. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.